Serikali ya kaunti ya Makueni leo inatoa takriban shilingi milioni 114 kwa wanafunzi 18,000 wanaotoka familia maskini ili kusimamia elimu yao. Awali utoaji wa basari za kaunti ulikuwa umesimamishwa na mahakama na kusababisha kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha hizo. Michael Mutinda anahudhuria hafla hiyo na anaungana nasi moja kwa moja kutoka Makueni. Mutinda.
Nam, asante sana Nimrod Tabu, na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni, ambapo kama ulivyotangulia kusema ni kweli kwamba serikali ya kaunti ya Makueni hii leo katika ukumbi huu wa Green Park hapa mjini Wote imeandaa utoaji wa basari hizo shilingi milioni 114 ambazo zinatolewa kwa wanafunzi 18,000 kutoka jamii ambazo hazina uwezo kusimamia karo ya wanafunzi walioko katika shule za upili na shule za na vyuo vikuu. Na awali zoezi hili lilikuwa linafanyika mwezi wa pili hapa kaunti ya Makueni, lakini wakati kesi ilipowasilishwa mahakamani kuhusiana na utoaji wa basari kwa kaunti aliweza kusitishwa, lakini mahakama iliweza kutoa agizo kwamba kaunti ambazo zilikuwa zimeshatenga fedha hizo kwa ajili ya kusimamia karo basi zitoe fedha hizo, lakini pia mahakama ikatoa agizo kwamba hakuna kaunti nyingine ambayo inafaa kutenga fedha zaidi ila tu zile ambazo zilikuwa zimetenga fedha hizo. Wacha tuzungumze kwanza na mzazi hapa kabla hatujazungumza na waziri. Utuelezee leo uko hapa kwa sababu tunajua wanafunzi wako shuleni. Nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Makueni, labda zoezi hili lina umuhimu gani kwenu? Anzia na jina.
Majina yangu ni Paul Mwanza Zwili, mkaaji wa ward ya Wote Nzio, cluster ya Wandangu. Mimi ni mmoja wa beneficiary wa watoto wale ambao wanasaidika na hii mpango ya bursary ya county. Niko na mtoto ambaye anasimamia kama guardian, na kulingana na vile county inatufanyia sisi, tulishangaa sana wakati hii pesa ilisimamishwa, sababu wazazi walikuwa wanatarajia kulipa karo mwezi wa pili. Na wakati hii pesa ilisimamishwa na koti, wazazi wengi walitaabika sana, sababu shambani hakukuwa na kitu, hawakuwa na kitu ingine walikuwa wanatarajia. Kwa hivyo ikabidi wazazi wauze waende wakope mikopo, lakini wakati huu, wakati koti imeamua tupewe hizo basari, tumeshukuru sana na tunaendelea kushukuru kaunti yetu ya Makueni kwa hii mpango. Lakini tumeona kwamba koti imepeana zile kaunti ambazo zilikuwa zimepanga hii mpango, lakini tunauliza kwamba kama ingekuwa vizuri sana ni hii mpango iendelee kila mwaka, sababu wazazi pande hii hawana matarajio mengi sana ya fedha, wanategemea mashamba na mashamba ni mavuno ya matunda ile ambayo inakuja kwa mwaka mwezi mmoja. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu, ile wizara ya fedha iendelee kupeana pesa za basari kwa kaunti, ndio sasa wazazi waendelee na kufaidika.
Na mtusikize waziri hapa tukimaliza. Waziri, ni wanafunzi wangapi na haswa mlitumia mbinu gani kuwapata wanafunzi hawa na wametoka maeneo gani?
Kwanza natoa shukrani kwa serikali yetu ya kaunti ya Makueni ikiongozwa na His Excellency Governor Mutula. Mimi kama waziri wa elimu, ICT na internship, leo ni siku kubwa kwetu watu wa Makueni. Ni afueni kwa parents ambao wanatoka masehemu ambazo ziko na ukame, ziko na shida kubwa, na leo tunapatiana jumla ya checks 18,175, na hii ni budget ambayo ilikuwa imetegwa ya 114 million point 9. Kwa hivyo ni pesa mingi sana ambazo zinaenda kusaidia kwa wanafunzi. Kwa hao kuna wale ambao tunalipia scholarships karibu 675 of them, ambao wengine wako university, wengine wako shule za upili na wengine wanajiunga karibu 82 wanajiunga mwezi wa 8, mwezi wa September katika university zetu za Kenya. Tunapatiana katika the 30 wards, na hizi checks zitakuwa zinachukuliwa kwa maeneo zetu, maofisi zetu za ward administrators na staff wetu wa education pamoja na administrators watasaidia. Tumehakikisha tumepeleka mpaka karibu na mahali watoto wametoka. Kwa hivyo leo, kesho na kesho kutwa hizi checks zitakuwa available kwa the sub-county offices and also the ward offices. After that, kama mtu hatakuwa amechukua, basi itambidi aende achukue kwa ofisi ya ward ambazo hizo checks zitakuwa.
Na hiyo exercise inaanza leo.
Naam, asante. Asante sana kwa ajili ya hilo. Ni waziri wa elimu hapa kaunti ya Makueni akitupa tu vidokezo kuhusiana na haswa zoezi hili ambalo wanasema wanalenga wale watoto ambao wanatoka jamii maskini, na wamesema ni afueni kwa wazazi wakati huu. Na mzazi hapo alisema kwamba japo mahakama imesema tu ni zile kaunti ambazo zilikuwa zimetenga, basi waangalie siku za usoni ili wanafunzi wasije wakalemewa nyumbani kwa kukosa karo. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada, ni kurudisha moja kwa moja hadi kwako Nimrod Taabu. Nimrod.
Naam, asante sana Michael Mutinda huyo akiripoti kutoka kaunti ya Makueni. Mtazamaji, baada ya taarifa hii.